Hujambo mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Takwimu za vitendo vya ukatili wa kijinsia katika kipindi cha miezi 6 iliyopita zinaonyesha kuwepo kwa idadi kubwa ya wanawake wanaoripoti matukio ya kufanyiwa vitendo hivyo, hasa wanawake kutelekezwa na wanaume zao pamoja na watoto na kukosa msaada hata kwenye ngazi ya familia ya wanaume. Mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto nchini WILAC, Bi Theodosia Nshala, ameiambia Kurasa leo kwamba licha ya elimu inayotolewa kwa jamii kuhusu vitendo hivyo, lakini idadi kubwa ya wanawake wamekuwa wakifika katika kituo hicho kwa ajili ya kuomba msaada wa kisheria kutokana na kutelekezwa na kuachiwa watoto.
Swala jingine pia ni swala zima la mirathi. Mirathi pia imekuwa ni changamoto kwa akina mama wengi ambao wamekuwa wanakuja kituoni kwetu. Wengi unakuta kwamba wananyimwa hizi haki za kuweza kurithi, au hata kama akipewa haki ya kurithi lakini anakuwa hashirikishwi katika masuala mazima ya mirathi, kuweza hata kujua nini ambacho kinaendelea, hata kwenye vikao ashirikishwi kwenye vikao vya familia wakati wanakaa kwenye vikao vya ukoo katika kufanya maamuzi mazima kuhusiana na mali za marehemu au masuala ya marehemu ambaye ni mume wake.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kuanza kwa awamu ya pili ya ujenzi wa machinjio ya kuku katika soko la Kawe jijini Dar es Salaam kumeelezwa kwamba kutalisaidia soko hilo kuongeza idadi kubwa ya wateja kutoka maeneo mbalimbali ya jiji, huku wafanyabiashara wa kuku sokoni hapo wakieleza changamoto wanazozipata kutokana na kukosekana kwa machinjio ya kisasa. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wafanyabiashara wa kuku katika soko la Kawe wamesema ufinyu wa eneo la kufanyia biashara hiyo kwa sasa umekuwa ukisababisha kutokuwa kwa biashara ya kuku sokoni hapo na wateja wengi kulikimbia soko hilo.
Nachokitegemea hapa kikubwa, kwa sababu ya machinjio yakiisha, ni kupata wateja mpaka wanaotoka Masaki. Hilo tu. Sasa nikiwapata wanaotoka Masaki, Oysterbay, wakifika hapa tayari mimi nitakuwa na uwezo wa kufanya biashara kubwa, alafu na maisha yangu yatapatika kwa ujumla. Lakini tofauti na sasa hivi, kipato changu sasa hivi hata kula wenyewe hapa naogopa hata kula, kwa sababu kipato changu hakikizi, kwa sababu huwezi kumpeleka mtu machinjio kama yale kumchinjia mtu ambaye ana viwango vyake. Umeona? Kwa ndio maana tunashukuru sana harakati za viongozi kuendelea kupambana kupata machinjio kama hii. Ninaamini tayari sasa kilio changu kinakuwa kimefika mwisho.
Pale tunakofanya biashara sasa hivi tunapambana changamoto ya sana sana machinjio ya kuku. Biashara inaenda vizuri, lakini hata hivyo wateja wanashindwa kuja kwa ajili wa machinjio haijaisha vizuri, na tunakofanyia kazi sasa hivi tunafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tunaomba machinjio tumalizie mapema ili tuweze kufanya kazi kwa kujinafasi, ili hata wateja wengi waje sokoni kwetu kufuata bidhaa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Uchakavu wa majengo katika zahanati ya Kawe jijini Dar es Salaam umesababisha huduma zinazotolewa katika zahanati hiyo kutokidhi baadhi ya mahitaji kwa wagonjwa, na hivyo kujikuta wagonjwa wanaofika katika zahanati hiyo kushindwa kupata huduma zote zinazohitajika. Kufuatia hali hiyo, diwani wa kata ya Kawe Bwana Muta Rwakatare ameeleza hatua anazotarajia kuzichukua ili kukabiliana na changamoto hizo, ambapo pia ameeleza namna ujenzi mpya wa zahanati hiyo utakavyozingatia hata kwa vijana wale wanaotumia dawa za kulevya watakavyopatiwa huduma za dawa za methadone.
Maboresho ambayo tungependa au tunayohitaji kuyafanyia katika hospitali yetu ya Kawe ni kwamba tuongeze ukubwa wa vyumba au ukubwa wa sehemu za matibabu. Kwa mfano, tungepata wodi ya kina mama, wodi ya watoto wazazi, wodi ya kuangalia labda kisukari, kansa na vitu kama hivyo. Lakini kwanza tupate ule mchoro ambao tumewachia ndugu zetu wanatushughulikia hivi karibuni. Ukisha kuja tujue kwamba tuna ghorofa ngapi na vile vile tunaweza tukawahudumia watu wa aina gani. Kuna watu wa madawa ya kulevya ambao huduma yao wanatoka hapa waende Mwananyamala au waende mpaka Muhimbili. Sasa unakuta mtu katoka Boko, Bunju, Mabwepande, atoke kule, akifika hapa katikati kuna vishawishi.
Changamoto tunazokutana nazo kutokana na uhaba wa majengo ni kwamba tunapotoa huduma kunakuwa kuna ufinyu na privacy inakuwa hamna. Kwa hiyo unapomhudumia mgonjwa inakuwa ni ngumu, yani kuweka usiri kati ya mgonjwa pamoja na mtoa huduma. Kwa maana hiyo diwani anahangaika pamoja na bodi yetu, tunataka kujenga eneo kubwa pale, hospitali ambayo itakuwa ni kubwa, na tungependa hiki kiwe ni kituo cha afya kulingana na population ya Kawe. Kawe haitakiwi kuwa zahanati tena.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.